Ni mageuzi makubwa ya sekta ya elimu katika halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga baada ya kukamilika kwa shule mpya ya wasichana ya Bulyahulu itakayokuwa na uwezo wa kupokea wanafunzi 320 huku wanafunzi 80 wakiwa ni wa bweni. Kukamilika kwa miundombinu hii shuleni hapa ambayo imejengwa na mgodi wa Barrick Bulyahulu wakishirikiana na halmashauri ya Msalala kumetajwa kuwa kutatokomeza kabisa mimba za utotoni na ukatili dhidi ya watoto wa kike.
Shule ya sekondari Bulyahulu imejengwa purposely kwa lengo la kupunguza mimba za utotoni kwa watoto wetu. Watoto wamekuwa wanatembea umbali mrefu sana kutoka kwenye makazi yao kwenda kwenye kutafuta shule sehemu nyingine. Kwa hiyo Barrick waliliona hilo, wakashauri, wakakaa na serikali, wameamua kujenga shule kubwa kabisa full, ina hostel, ina maabara na kila kitu, kwa lengo hasa la kusupport vibinti vyetu, maana hii shule ni wasichana. Kwa hiyo watakuwa hosted pale, wataishi pale. Kwa hiyo kutokana na hilo nadhani watakuwa wamelindwa vya kutosha sana, nadhani mimba za utotoni zitakuwa zimepungua kabisa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Msalala Charles Edward Fusi amesema kupitia mgodi huo wa Barrick Bulyahulu wamekuwa wakipokea kiasi cha shilingi bilioni 2 kila mwaka kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali.
Nichukue nafasi hii rasmi kuwashukuru wenzetu wa Barrick ambao wanaendesha mgodi wa Bulyahulu Gold Mine, kwanza kwa miradi mizuri ya kuisupport halmashauri na jamii ya Msalala. Tuna miradi mingi sana tumepokea, tumekuwa tukipokea kila mwaka karibu bilioni 2 kwa namna ya malipo ya CSR. Kwa kila mwaka tunapokea karibu bilioni 2, na hizo hela zimekuwa zikitumika katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya afya, ya shule za msingi na sekondari, na mikopo mbalimbali kwa jamii inayozunguka mgodi na pia halmashauri kwa ujumla.
Naye kaimu meneja wa mahusiano ya jamii wa mgodi wa Barrick Bulyanhulu Zuena Senkodo amesema katika utekelezaji wa miradi ya uwajibikaji katika jamii inayotekelezwa na mgodi huo wametumia kiasi cha shilingi milioni 800 kujenga shule hiyo ya wasichana wenye vipaji maalum, lengo likiwa ni kuwasaidia kufikia malengo yao.
Tuna mradi mkubwa wa shule ya Busulwangili, itakuwa ni shule ya wasichana. Shule hii itawezesha wasichana kufikia malengo yao, tunaweza kusema kwa 100%, kwa sababu miundombinu ambayo tumeiweka pale, tuna madarasa 12 kwa ajili ya wanafunzi hao wa kike, lakini tumejenga jengo la utawala, tumejenga nyumba mbili za walimu 2 in 1, na pia tuna bweni kwa ajili ya wasichana ambao bweni hilo litakuwa na uwezo wa kubeba wasichana 80 kwa wakati mmoja. Na pia shule ile itakuwa ni shule ya wasichana wenye vipaji maalum ambao watatoka maeneo haya ya wilaya ya Kahama. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba shule itakuwa nzuri, wasichana watafikia malengo yao, lakini tunafikiri kuwa tutapata wataalam kwa sababu shule ile tumeijengea pia maabara ya sayansi ambao kuna chumba cha biolojia, kemia na fizikia. Kwa ujumla, shule ile tumeijenga kwa gharama ya milioni 800. Iko katika ukamilishaji, kwa hiyo itakapokamilika itaanza kutumika mwakani, mwaka 2024 tutaanza kuwa na wanafunzi katika shule ile.
Aidha, msimamizi wa mradi huo Mwalimu James Mukasa amesema kukamilika kwa shule hiyo kutapunguza msongamano wa wanafunzi katika shule zingine eneo hilo.
Ujio wa sekondari hii inayojengwa chini ya ufadhili wa Barrick Bulyanhulu ni kwamba unaenda kuondoa changamoto nyingi kwenye jamii yetu. Changamoto mojawapo ni shule ninayosema niliyokuwa nafanya kazi kabla sijapata uteuzi huu, shule ile ilikuwa imeelemewa na wanafunzi, ilikuwa na idadi ya wanafunzi 2700. Sasa kuta mkondo tu form 1 na wanafunzi 800, tunapokea form 1 800. Sasa shule hii inaenda kuondoa kwanza ule msongamano wa wanafunzi. Hiyo ni faida ya kwanza, kwamba wanafunzi wanaenda kupata unafuu wa kukaa, yani watakuwa wachache kwenye shule na hivyo wataweza kuhudumiwa vizuri. Lakini faida nyingine, hii shule kwa sababu ni ya wasichana inaenda kutokomeza kabisa, ninaamini kabisa kutokomeza zile mimba za utotoni. Kwa sababu hii shule ni ya bweni, watoto watakaa hapa, mazingira ni mazuri, watasoma hapa. Kwa hiyo hiyo changamoto ya mimba za utotoni itatokomea. Lakini changamoto nyingine ni umbali. Hii kata ya Bulyanhulu jiografia yake kutoka hapa shule hii mpya inayojengwa na Barrick ilipo kwenda ile shule ya Bulyanhulu kule ni takribani kilomita 14 mpaka 15. Sasa unaweza kuona huo umbali mtoto anasafiri hapa barabarani, changamoto anazoweza kukutana nazo. Kwanza anafika shuleni ameshachoka, akili na mwili umechoka.
Nao wanufaika wa mradi huo wakaeleza umuhimu wa shule hiyo.
Niseme tu kwamba mabweni haya tumeyahitaji kwa muda mrefu. Nilikuwa tena diwani wa viti maalum. Haya maeneo wasichana wetu walikuwa wakitoka nyumbani, amebebelea begi na nguo ya nyumbani, anafika anakaa kwa mamaina, anaanza kuishi humo. Kwa hiyo tukaona ni heri kabisa watoto wa kike wakakae shuleni moja kwa moja ili wasizurure. Yani wanapotoka kwenda nyumbani na kwenda shuleni, pale katikati kuna changamoto, wamepigwa mimba sana. Kwa hiyo tunatamani watoto wakae shuleni ili kupunguza tu tukafuta kabisa, ni kupunguza tu, ili kupunguza wimbi la ubebaji wa mimba zisizo rasmi.
Tumenufaika na ajira hasa kwa vijana wanaozunguka eneo hili. Zaidi ya vijana 25 wamepata ajira ya kufanya kazi katika eneo ya shule. Kwa hiyo tunawashukuru sana kampuni ya Barrick Bulyanhulu kupitia hii miradi ya CSR, na vijana kwa kweli tunapata kazi na wanajishughulisha, na kweli na sisi tunafanya kazi kwa nguvu moja bila kuwaangusha.
Tunawashukuru sana mgodi wa Barrick Bulyanhulu toka wameanza kutenga fedha za CSR kwa ajili ya kunufaisha vijiji vinavyozunguka, vijiji 14 vinavyozunguka mgodi. Tunawashukuru sana. Sisi kijiji cha Busulwangili tumepata bahati, tumejengewa shule ya wasichana ambayo itahudumia maeneo ya kata yetu, maana kwa vijiji vyote vinne. Kwa hiyo shule hii itatusaidia kutokana na umbali wa watoto ambao walikuwa wanaenda kusomea shule jirani ya Bulyanhulu Sekondari ambayo iko mbali zaidi ya kilomita 8. Kwa hiyo hii itatusaidia kutuondolea hiyo adha, na wanafunzi tuna imani watasoma vizuri na watafaulu vizuri kutokana na mazingira hapa yaliyoboreshwa. Kiukweli mgodi wa Barrick Bulyanhulu tunawashukuru sana.
Tunaushukuru sana mgodi wa Barrick Bulyanhulu kwa kutuwezesha kushiriki katika mradi huu mkubwa ambao ni mradi ambao inajengwa shule ya wasichana ambayo itaitwa shule ya wasichana Bulyanhulu. Katika mradi huu tumeshiriki kufanya kazi mbalimbali kama kusupply matofali pamoja na ujenzi wa fence. Sisi kama vijana tu ambao bado tuko underground tunakuwa, tunaushukuru mgodi wa Barrick Bulyanhulu kwa kuwa umetuona kama vijana na kutusupport, kutupa ajira, ambapo ajira hizi zinatusaidia kukuza uchumi na vitu vingine.
Pamoja na kukamilika kwa shule hiyo, Barrick Bulyanhulu pia tayari wameshakamilisha ujenzi wa bweni la wasichana katika shule ya sekondari Bugarama.
Tuna ujenzi wa bweni ambao umeshakamilika. Bweni hili linaweza likachukua wanafunzi wa kike kama 80 na tayari kama mlivyokuwa mmeingia ndani, vitanda vipo, umeme umeshafika. Sasa hivi tunasubiria maji kutoka Ziwa Victoria, maji ya uhakika kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya wanafunzi wetu wa kike. Lakini kama mnavyoona katika hili bweni, Barrick wakaona kwamba si vyema wakajenga bweni peke yake wakaachia hapo, wakaweza kuleta na mradi huu wa fensi. Lengo ni moja tu, kuweza kuwalinda hawa watoto wetu wa kike. Sasa hivi toka huu mradi umeanza na wanafunzi wengi wameona kabisa umekamilika, kuna shauku kubwa ya wazazi lakini pia wanafunzi kuweza kuulizia ili bweni linaanza lini ili tuweze kuleta watoto wetu. Kwa hiyo Kama mnavyoona jinsi ambavyo mgodi umegusa jamii na jamii inakuwa ina shauku kubwa ya kuleta watoto wao wakitegemea kabisa kwamba kuna ulinzi wa kutosha pindi watoto wanavyokuwa wako bwenini.
Katika kuhakikisha kwamba tunasimamia swala hili la kuunga juhudi za kumsaidia msichana aweze kufanikiwa, tumeendelea pia kujenga hostel au mabweni kwa ajili ya wasichana, na katika shule ya Bugarama tumeweza kujenga bweni ambalo limeshakamilika na litaweza kuchukua wasichana 80 kwa wakati mmoja. Na tumeboresha zaidi, tumeweza pia kujenga nyumba ya matron ambaye atakuwa na uwezo wa kuwasimamia wasichana kuhakikisha kwamba wanaenenda vizuri na wanafanikiwa kwenye masomo yao. Lengo kubwa la kufanya mradi ule ni kuwasaidia wasichana kufikia malengo yao vizuri. Na wanapokuwa katika bweni wataepuka vishawishi mbalimbali ambavyo vingewavunjia muda wao wa kusoma. Kwa mfano, changamoto ya umbali. Shule ile itapunguza sana changamoto hiyo. Wanafunzi kutoka maeneo ya Busulwangili na vijiji jirani vitapata nafasi ya kupeleka wanafunzi shule ambayo ni ya jirani zaidi. Lakini kuna changamoto nyingine ambayo wasichana wanakumbana nayo wanapokuwa njiani kwenda shuleni. Kwa mfano, changamoto ya ukatili. Wakati msichana yuko njiani kwenda shule anaweza kukutwa na jambo lolote na likafupisha ndoto yake ya kumaliza shule, lakini ya kufikia lengo fulani.
Bongo News, Peter Edson, Kahama.